Ina thamani kuliko mwanadamu. Yaani bora waliochoma mwendokasi wanastahili kufa, ila kituo cha mwendokasi kilistahili kubaki. Waliochoma kituo cha polisi, vituo vya polisi vinavyoongozwa kwa kupokea rushwa Tanzania, mpaka wamebatiza sheria inayosema ukiingia bure kutoka na pesa, sheria ambayo haipo kwenye katiba wala sheria. Ni uhuni na ufisadi na rushwa zinazoendelea. Vituo hivyo vimechomwa kwa sababu wa mateka karibia wote Tanzania, watu waliotekwa wanasema wamechukuliwa na jeshi la polisi. Wananchi wana hasira, wameonyesha hasira zao kwa serikali. Kwa hiyo mimi binafsi niwaambie jambo moja, tusitumie dakika 5 kupoteza. Mimi nimewashauri hapa mara nyingi sana, nikasema mtu yeyote mnaokutana kwenye mtandao wa kijamii, mitandao inakutanisha watu, inapatanisha watu, watu wanaoana, watu wanakuwa marafiki. Lakini ukiwa mwanaharakati, epuka sana kukutana na watu ovyo. Tukutane kwenye kazi, tukutane hapa, tutaenda kwenye maandamano, tutafanya harakati nyingi sana. Haina haja ya kukutana na watu, haina haja ya kubadilishana mawasiliano kila mara. Mnaweza kama kuwasiliana, mnaweza mkafuatana DM, mkachati. Haina haja ya kubadilishana namba. Kwa mfano kama uko Bongo, ukimpatia mtu namba yako ya simu ni rahisi sana kukupata, kwa sababu asilimia kubwa wa Bongo ana track tu simu. Yaani polisi wa Bongo akiwa na simu yako anafurahi, kwa sababu ni rahisi sana kukupata. Kwa hiyo haina haja, tufanye harakati, tufanye mapambano, tusonge mbele. Mwisho wa siku tuishi kwa makini sana, lakini tusipoteze muda mwingi sana kujadili vitu cheap hivi. Kuna watu wamekufa zaidi ya 10,000, watu 10,000 wameuawa, familia hazina mama, familia hazina baba, maumivu ni makubwa. Tunakuja hapa na discuss vitu laini kama hivi, nyanya soft kama hivi. Tusipoteze muda, tufanye mambo ya msingi. Tumefanya jambo kubwa, tulizalaulika sana kwamba hatuwezi kuandamana, kutakuna nyanyunyunyu wala na nini. Tumefanya jambo kubwa ambalo haijawahi kutokea Tanzania, limeanzia kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni kumaliza hii game, kwa sababu watatuletea mada nyingi kila siku. Mtajadili hiki, kesho mtajadili Mwaipaya, sijui jana alivaa nini, sijui kesho kutwa itakuwa nini. Mwisho wa siku mtatoka kwenye focus. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini, tahadhari itolewe, kila mpambanaji awe makini, tusonge mbele. Hivi vitu vidogo vidogo hivi ni vya kuachana navyo kabisa. Jambo la msingi pia, kuna wenzetu wamekamatwa, wako kwenye vituo vya, wako magereza. Mimi nimekaa magereza. Mimi nimekaa gereza la Singida, nimekaa pale miezi 3, nimekaa gereza la Isanga Dodoma, nimekaa pale miezi 4. Nikiwa mfungwa wa kisiasa uchaguzi wa mwaka 2020. Najua mahitaji muhimu sana ya watu wanapokuwa magereza, hususan kama wenzetu hawa wameenda magereza, wapo wengi sana. Inamaanisha wanahitaji ndani ya magereza wawe na sabuni. Sabuni ni muhimu sana ndani ya magereza kwa ajili ya kuogea. Dawa za mswaki na miswaki na dawa za mswaki ni jambo la muhimu sana kwa magereza. Jambo lingine la muhimu sana kwa wenzetu wa magereza ni mikate, kwa sababu kule ukipelekewa vyakula asilimia kubwa weekend, unaweza kwa kutenda watu kuja kukutembelea ni Jumamosi na Jumapili peke yake. Kwa hiyo wiki nzima hapa kama watu wapelekea mikate ya kutosha, maandazi yale ya Bakhresa ambayo hayaharibiki ya kutosha, na sukari ikiwezekana kuwapelekea, hiyo inawasaidia kwa ajili ya matumizi yao wakiwa wako ndani ya magereza. Kwa sababu ndani ya magereza kuna changamoto sana, hao wenzetu ni wageni, watu gerezani wana maisha magumu. Sasa kwenda kupata sabuni za kuogea, dawa za miswaki inaweza ikawa ni changamoto kwao, lakini pia nguo za kubadilisha. Inawezekana wazazi wengine wakawa wanaogopa kuwapelekea nguo za kubadilisha. Gerezani kuna chawa sana, hata uwe msafi, yani hata uwe msafi kiasi gani, gerezani kuna chawa. Kwa hiyo lazima watu at least wapate muda wa kubadilisha nguo zao, lakini pia wapate muda wa kuwa na vifaa vya kufanyia usafi. Lakini vile vile mnaweza tukawapelekea pesa ya chakula pale gerezani. Kwenye kila gereza nje kuna duka la gereza. Kwa hiyo kama tutaweza tukapata mtu yoyote ambaye anataka kuwasupport, tujue kama kuna gereza la Dar es Salaam, gereza la Ukonga, gereza la Segerea na gereza la Keko. Kwa hiyo unaweza pale kama una shilingi 500,000 au shilingi milioni 1, unaenda unaandikisha kwenye daftari la magereza. Alafu kati ya wale mahabusu waliopo ndani unawaambia kuna daftari. Kwa hiyo wanakuwa wanaandika kama leo wakichukua chapati labda asubuhi unaweza wale Duka la magereza huwa lina supply vyakula ndani ya gereza. Kwa hiyo kuna kama mnakuwa mna bili yenu kila siku wanapata chai labda na chapati, wanakuwa na kiongozi wao mmoja anajua tarehe labda Jumatatu tulikunywa chai na chapati labda 20, gharama ilikuwa labda 10,000. Kwa hiyo katika milioni 1 tumebakiwa na 999,000. Hiyo inawasaidia kwa ajili ya kuweka kumbukumbu zao sawa. Tukifanya hivyo tutawasaidia baadhi ya kuwaondolea machungu ya gereza. Hilo ni jambo la msingi kweli kweli. Mimi nilivyokuwa nipo gerezani, kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatufariji gerezani ni kupata mahitaji muhimu ambayo unaiona inakufanya uone jela sio chungu sana. Jambo lingine kwa wenzetu waliopo gerezani ni kwenda kuwatembelea. Haiwezekani mtu ikapita siku nzima.
Sasa twa sasa hivi watu hata wakijitokeza vijana 10 kweli kwenda, sina sikia na wenyewe wakifika tu wanakamatwa. Yaani kumekuwa ni
Hapa nisikilize kwanza nimalize kaka Sama. Ya kwenda gerezani kuwatembelea watu kwa sababu tunafahamu majina yao. Watu ukienda gerezani kumtembelea, sio vituo vya polisi. Ukienda gerezani ni haki ya kila Jumamosi na Jumapili kwenda kuwatembelea watu. Kwa hiyo Jumamosi iliyopita ya Jumamosi leo Jumapili, sijajua kama kuna watu walienda kuwatembelea, lakini kwa sababu kesi waliopewa kidogo ni kubwa, kwa hiyo wanaweza ikachukua muda fulani kama endapo hatutachukua hatua stahiki za kuwatoa gerezani hiyo tarehe 9 ambayo imetangazwa inayokuja. Kwa hiyo nilikuwa namalizia kwamba watu waliopo gerezani wanahitaji faraja, kwa sababu mle ndani kwanza hawana uhuru.
wamepewa mwezi mzima au tarehe 9 ya lini?
Ninasema mimi sizungumzii kurudi gerezani, kurudi mahakamani. Mimi nasema tarehe 9. Naona kuna tarehe 9 nyingine Gen Z wametangaza, kwa hiyo mimi nazungumzia hiyo tarehe 9.
Okay.
Kwa hiyo jambo lingine la msingi kwa watu ambao wanaweza wakafika kuwatembelea, inawezekana labda isiwe Jumamosi inayokuja, chukua sabuni yako, wapelekee mafuta ya kupaka, nenda taja jina lake ambaye nimekuja kumsalimia, wapatie vitu. Kama unaona ni changamoto wewe, unaweza ukaona namna nyingine ya kufanya at least tuweze kuwafikia. Tunaweza tukawatumia hata mawakili kama tunaona labda vijana wanaogopa wakienda watakamatwa, tunaweza tukamtumia wakili akafika pale akaandikisha hizo kwenye madaftari ya pale magereza, ikawa inawasaidia. Jambo muhimu sana, haya mambo ni madogo, lakini kwa gerezani wenzetu, ili wasione jela chungu, ni kuwahudumia, kwa sababu ni wenzetu wamekamatwa kwa sababu ya maandamano, wamekamatwa kwa sababu ya kupigania haki kwenye taifa lao. Hakuna aliyobaka, hakuna yeyote aliyelawiti, hakuna aliyeiba mali ya mtu. Wamekamatwa kwa sababu ya kuipigania Tanganyika yao. Kila mtu anapaswa aelewe, lazima tuwahudumie kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo tusitoke sana kwenye mjadala ya msingi, tuna mambo mengi ya kufanya, hatujamaliza. Hivi vitu vidogo vidogo hivi, hizi petty issue hizi tuachane nazo kabisa, tusonge mbele, tufocus. Kwa hiyo bila shaka Kasama, unajua hapa tulikuja hapa kuleta hii mjadala ya siasa hapa Club House. Haikuwa kazi rahisi. Leo tumefika hapa watu ili watu wa kuamini hapa TikTok lazima ujadili mambo ya haki kwenye taifa letu. Haikuwa kazi rahisi. Kulikuwa kuna mambo ya ajabu ya kijinga sana hapa TikTok. Lakini leo watu wanaipigania nchi yao. Kuna watu wamekamatwa kutoka hapa TikTok. Lazima watu wa TikTok tujue kuna watu wengi waliokamatwa, lakini kuna wenzetu tulikuwa nao hapa walikesha masaa 24. Walifungua live usiku na mchana kwa sababu ya kuipigania nchi yao ya Tanganyika. Kwa hiyo lazima tu hilo tuliheshimu. Kwa mimi niwapongeze watu wote ambao bado licha ya vitisho vinavyoendelea, vifo vilivyojionyesha, watu waliokufa, vitisho vya jeshi la polisi, vitisho vya rais, lakini bado watu mna morali na mzuka wa kuipigania nchi yenu ya Tanzania. Hii inanitia moyo sana. Hii inanitia moyo sana kuona bado Tanzania tunaipigania, kwa sababu Tanzania sio ya mtu, Tanzania ni ya kwetu sote. Tanzania hastahili kuipigania Mwaipaya peke yake. Sisi wengine hapa tumeshawekewa alama nyekundu. Mimi nikipatikana mkisikia Mwaipaya katekwa, usitegemee utaniona tena, kwa sababu Wameshaniweka gerezani, wameshanifunga kwenye vituo vya polisi, nimelala kwenye vituo vya polisi karibu Tanzania. Nafasi ya kuzungumza, nazungumza kama nakufa kesho, kwa sababu bora nikaifia nchi yangu. Mimi huwezi ukanikuta nimefumaniwa nimefia gesti. Mimi siibi mali ya mtu, mimi nitakufa kwa sababu ya kupigania nchi yangu ya Tanzania, na niko tayari kabisa wakati wowote unaofaa na usiofaa. Mimi kazi yangu ni moja tu, kupigania maslahi ya nchi yangu ya Tanzania, kwa sababu kizazi changu kinataka kije kifaidi matunda mema ya nchi yangu ya Tanzania. Tanzania yenye demokrasia, Tanzania yenye katiba mpya, Tanzania yenye tume huru ya uchaguzi, Tanzania yenye mahakama huru, Tanzania yenye bunge ambalo linaweza kusimama kwa niaba ya Watanzania. 2007 kilitokea kama ambacho kimetokea Tanzania tarehe 29 na 30. Wakenya zaidi ya 1500 walifariki. Wakenya zaidi ya 1500 baada ya kufariki ndio walioifanya Kenya leo iwe na mahakama huru, demokrasia, uchaguzi huru. Ile heshima ya Kenya ilisababisha na watu 1500 waliofariki. Leo Tanzania inasemekana wamekufa watu 10,000. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inaona kawaida, haitaki, haizungumzi lolote kuhusu kuandika katiba mpya. Kama damu za watu 1500 zilibadilisha Kenya, damu za watu 10,000 wa Tanganyika ziende bure? Hatuwezi tukaruhusu hilo, hatuwezi tukaruhusu. Kwa hiyo mjue nini mnachokipigania. Achaneni si na misti, achaneni si na ujinga gani, tusonge mbele. Watu wabaya, tia block, kusonga mbele, tu focus kila siku, tuje na ajenda mpya, mada mpya, tuweze kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi imetekwa nyara, wauaji wanatukuza vitu kila watakapozungumza. Tuambie kwamba vitu havina thamani ya mwanadamu. Mtoto wako nyumbani kwako akiiba simu haumuui. Mtoto wako nyumbani kwako akipasua TV haumuui. Mtoto wako nyumbani kwako akivunja chupa ya chai haumuui. Lakini Tanzania watoto wamevunja chupa za chai wameuliwa, wamevunja TV wameuliwa, wamechoma kituo cha mwendokasi wameuliwa. Inamaanisha kituo cha polisi na mwendokasi vimepewa thamani kubwa kuliko mwanadamu. Hatuwezi tukaruhusu. Kwa hiyo songeni mbele, tu focus vitu vidogo vidogo hivi tuachane navyo. Mtu akizingua mripoti, nenda kwenye akaunti yake. Hapa tuko watu 700, tunaweza tukashusha akaunti yoyote. Tunatoka hapa tuende kwenye akaunti fulani tukaripoti, hiyo akaunti itaondolewa. Tusonge mbele kwa mbinu yoyote ile. Hao watu wanaoita masuala ya kihuni hawa tunashughulika nao, kwa sababu wao wanakuja kwenye akaunti zetu, wanaripoti akaunti zetu, wanazipoteza. Sisi tufanye hiyo kazi. Mtu muhuni ajue kabisa nikileta uhuni pale TikTok watakuja watashambulia akaunti yangu, itaondoka. Hawatakuja kufanya vitu vya kijinga. Kwa mimi niwatakie mjadala mema, tuko pamoja, mapambano lazima yaendelee. Asante sana kaka Sama, mimi nipo nitakuwepo.
Labda kabla hujaondoka tu nataka nikwambie kitu.
Kabla hujaondoka Sama, samahani.
Asante.
Unasemaje nani?
Nimwambie kwanza tu jambo brother Sama. Twa kwanza sisi tunakushukuru sana. Pia mimi nina swali moja kabla hilo swali nataka nikwambie, wakati nyinyi mnakaa kwenye mambo yenu huko hatutaki kuyataja kisiasa, tunaomba utufikishe taarifa hii hapa vijana wa Gen Z. Kwanza mwambie Lissu vijana wako nyuma yake na viongozi wote Chadema ambao wamechukuliwa bila matakwa maalum na nchi ya Tanzania. Na wanapokuwa huko ndani, kwa sababu tumekaribia kwenye nchi ya ahadi, tunakaribia kwenye ile nchi yetu ya ahadi, tunaomba wakina Lissu kutoka Salama na kina Heche watutengenezee structure wakiwa huko ndani jela, wakiwa wanaugulia mambo mengine, watengeneze structure ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu siku sio nyingi Twaha tutaipata nchi yetu na tutapiga kura ya kumchagua kiongozi sisi tunayemtaka. Watanzania tunamjua nani tunamtaka awe kiongozi wetu. Kwa hiyo wasife moyo kwanza, wametupambania, wamekaa jela miezi kwa miezi kwa ajili yetu sisi Tanzania, lakini wafikishie ujumbe kwamba vijana Gen Z wanataka msiwachoke, mwatengeneze structure ambayo mkitoka leo ndani mule watatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Jambo la pili tu nataka nikuulize, Novemba 3 ilikuwa inafaa ikuwe siku ya kesi ya Tundu Lissu, lakini hakupelekwa mahakamani. Je, mnajua tarehe yoyote ambayo Lissu atapelekwa mahakamani?
Okay. Asante. Kwanza nikwambie tu viongozi wote wakiwa hapo gerezani wanapata muda mzuri sana wa kusoma vitabu mbalimbali. Lissu anasoma sana.
muda wa kusoma Biblia na kutafakari mambo mengi ya nchi. Na ukienda kwenye gereza alilokaa Mandela Afrika Kusini, limeandikwa kwamba mwanaharakati yoyote, ili uwe mwanaharakati mzuri, lazima upitie gerezani. Kwa hiyo mtu yoyote akienda gerezani, ogopa sana mwanaharakati anayekwenda gerezani. Akitoka huko, hawa vijana waliopelekwa zaidi ya 400 kwenye magereza, wakitoka huko watakuwa ni chachu kubwa sana ya mabadiliko ya Tanzania, kwa sababu gereza linakomaza kweli kweli, gereza linatia ujasiri. Ukiwa uraiani unaogopa sana kwenda gerezani, ukishaingia gerezani ukitoka wewe ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo hao wote walioenda gerezani wanawapika, wakitoka huko watakuja kuwa watu wengine kabisa. Lakini swala la kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu itakiwa iwe ni tarehe 3, lakini imepelekwa mbele. Kwa hiyo kesi hiyo itakuwa kesho kutwa, itakuwa mahakamani. Kwa hiyo kesho tutashinda, kesho Jumatatu, Jumanne kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu itaendelea. Na ile sio kesi, ni kupoteza muda, kwa sababu pale hakuna kesi. Hata mwenyewe Mheshimiwa Tundu Lissu alisema kwamba sasa ninashikiliwa kwa sababu ya tarehe 29 tu, na tarehe 29 tuliitendea haki wa Tanzania. Ilikuwa ni siku njema sana kwa taifa letu, na hatujamalizana nao, tutaendelea kusonga mbele na kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo sisi tuko imara. Sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ukiachana na vyama vingi, ndio chama pekee ambacho kiliandika sera. Yaani sisi tuna sera, tuna dira ya kuiongoza taifa. Tulishaandika sera. Yaani mimi nilikuwa ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Tuliandika sera ya vijana kuhusu ajira, tutafanya nini kuhusu ajira kwa vijana, kuhusu michezo, kuhusu sekta ya afya, tutafanya nini kwa vijana, tutachochea nini endapo serikali ya Chadema ikishika serikali. Tumeandika sera ambayo CCM hawana wala chama chochote hakina sera, lakini sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hiyo sera tulishaandika na taasisi mbalimbali, mataifa mbalimbali yalipongeza hiyo sera, kwa sababu sisi sio kama Chama cha Mapinduzi. Sisi chama chetu kinaamini katika sera za mlengo wa kati kulia. Sisi hatuamini katika ujamaa wa kuua watu barabarani kama Chama cha Mapinduzi. Na hii kazi ya kupigania Tanzania ni kazi ya kila mtu. Niwapongeza sana Gen Z, wamefanya kazi nzuri. Wakina mama wameuawa, baba zao wamekufa kwa sababu wa kuchagua mtu wa kuua. Kwa hiyo kazi ya kupigania taifa hili haipaswi kuwa chama cha Chadema peke yake. Gen Z, piganieni nchi yenu kwa kushirikiana na Watanzania wote. Mtakapochukua nchi yenu, nyinyi ndio mtaamua Tanzania iongozwaje. Wanasiasa watawaheshimu. Kwa hiyo lazima sisi vijana ambao 60% ya Watanzania ni vijana, lazima tutumie hiyo nguvu kazi kutengeneza kesho yetu iliyo bora zaidi, kesho ya kizazi chetu, kesho ya nchi yetu, lazima tuitengeneze sasa. Kwa hiyo Gen Z, mmefanya kazi nzuri, lazima mamlaka ya kuamua nchi yetu iweje, kwa sababu sisi ndio tutakuja kuishi kesho. Hao wazee wauni wa kina Kikwete au umri wao umeshaenda, wameshazeeka, hawawezi kutupangia Tanzania yetu iweje. Kwa hiyo msife moyo, msiogope, songeni mbele. Someni maandishi ya maandiko ya Mungu yatawapatia mwili. Kwenye Biblia imeandikwa sehemu moja kwamba msiogope kwa mambo yote yatakayowapata. Tazama, huyo ibilisi shetani atawaweka baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Iweni waaminifu hata kufa, nami nitawapatia taji la uzima. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Nilikuwa kabla nilikuwa nataka hujaondoka, nilikuwa mimi nataka kukwambia kitu. Je, umeshayasikia maandamano ya kidigitali? Umeshayasikia? Aba, umeshayasikia?
Mimi nina uelewa mkubwa sana kuhusu tarehe 9. Sasa haya maandamano ya kidigitali briefing naweza nikayasikia. Mimi kitu chochote kinacho mkono.
Hujayasikia? Nasema hivi, hujayasikia mikakati ya maandamano ya kidigitali labda hizi siku mbili tatu tangu umeanza kuingia mitandaoni, mbali na hayo ya tarehe 9?
Labda nitasikiliza kwa sababu nimekuja hapa kusikiliza, nitapokea briefing, lakini sijakutana nayo kwenye mitandao mingine, Instagram, Twitter wala Facebook.
Basi kuna maandamano ya kidigitali ambayo yameandaliwa. Kuna mtu mmoja tumempata, msomi mmoja anaitwa Abil. Kwa kuna maandamano ya kidigitali ameandaa. Maandamano haya hatujajua tarehe, lakini anataka ya switch yaangukie hiyo tarehe 9. Atafanya juu chini a switch yaangukie hiyo tarehe 9, lakini yatakuwa ya kidigitali. Kwa nini? Sio maandamano yale ya jino kwa jino, ya kisomi na kitaalamu.
Labda niongee kama Clubhouse ya kuiparalyze serikali. Umeshaona? Yaani maandamano haya yatakuwa namna hii. Taweka mashirika yote ya kimataifa tuwe nao pamoja, yatasambaza barua ambazo zitakuwa zimefanywa petition kwa kila mtu ataweka sahihi yake kama mlivyofanya Chadema. Tutazisambazia nchi zote zenye ubalozi na Tanzania. Tutapeleka nakala ya watu wale waliosaini kama milioni 10, alafu tutaambatanisha na picha za vifo vilivyotokea. Tutawapa aidha kwa njia yoyote, lakini tutaambatanisha kwamba tunaamua kufanya maandamano haya kwa sababu maandamano tuliofanya yale tulipata madhara haya, tulipoteza watu hawa 10,000. Kwa hiyo tunataka ulinzi wa kimataifa ili lisijitokeze tena. Tutapeleka barua mpaka Vatican kwa mujibu wa mwandaaji, ambayo itasambazwa kwa makanisa yote duniani. Ikiwezekana hata King Fahd tutamuona. Sisi tutakuwa tunaangalia email, ikiwezekana kwa Putin tutaenda, tutafikisha kwa Trump. Yaani sisi tunataka tukichafue dunia ijue, ili lisije likajitokeza neno moja linaitwa kwamba waandamanaji walikuwa sio wa Tanzania. Hicho kitu hatutaki kijirudie kwenye serikali. Sasa tujiulize, waliokufa 10,000 ni wanani? Majeruhi wote ni wanani? Waliofungwa jela ni wanani? Na waliohamia milimani wamekimbia nyumba zao ni kina nani? Au wageni wako wapi? Au wageni walioandamana wako wapi? Swali na kwenu kwenye comment ipo, siendelee. Naendelea kumuelewesha huyu maandamano ya kidigitali. Hayo maandamano bana yatakuwa hivyo kama nilivyokuambia. Barua hizo zikishasambazwa, mataifa yote yatakuja, mataifa yote yani mashirika ya kimataifa hayo, si Human Watch, sijui Red Cross, sijui Human Rights, mengi yatakuja. Mengine tutakuwa nao safu ya mbele wakati wa kutembea. Na maandamano hayo yatakuwa hayana kikomo. Maandamano hayo yatakuwa yanaenda sehemu zile nyeti. Leo tukipanga kwenda bandarini, tunalala bandarini siku 4. Bandari hakuna kufanya kazi. Hakuna kontena kushusha, hakuna sima kontena ya Rwanda, Zambia, Kongo, hamna. Tunalala pale. Tunaiparalyze serikali. Siku nyingine tunaenda airport, tunalala pale, hakuna ndege kuja wala kutoka. Zile balozi tayari zinawaambia nchi zao, jamani, leo wanalala airport, msije, msije, kuna hatari. Tukitoka tunaweza tukaamua tukaenda kulala Ikulu. Rais mpaka apate njia ya kupita atajua. Ili mradi tuna watu wa kutuangalia, hakuna kupigwa, hakuna kuuliwa. Serikali, polisi watulinde. Katiba inavyosema, tunataka kwenda kidigitali. Katiba inavyosema hawa watu walindwe. Hawavunji nini, hatutavunja kitu, tutaandamana mpaka na kuku zetu na bata zetu. Maandamano ya kidigitali. Maandamano haya yameshaziangusha serikali 11, ikiwemo Tunisia, ikiwemo Sudan, tumeambiwa ikiwemo wapi kule Philippines, Ukraine, Georgia, Hong Kong, ni nchi nyingi. Uzuri tumepata msomi mmoja, yuko dogo mmoja hapa. Ni msomi, yani ni msomi bwana Twa, sijapata kuona. Yani ni msomi unaweza ukasema labda wakina Baba Levo wa Shabaraka na Babutale 67,000 ndio unapata kichwa cha mmoja. Jamaa na akili ya ziada. Huwezi kulinganisha na wabunge wetu wakina Asha Baraka. Simlinganishi na madiwani wetu wa Kitanzania Dogo Janja na Manara. Yaani tuna kichwa hapa kipo, hujabahatika kukiona tu bwana Twa, kuna siku tutakushare. Jamaa amejipanga vizuri. Hapa alipoondoka ameshatuma emails, imejibiwa ndani ya muda ule ule, ameitoa hapa brief yake, kaelezea hapa watu, na amesha yatumia baadhi ya mashirika yameshamjibu. Ana mbinu nyingi tu za kufanya maandamano ya kisasa na ya kiteknolojia hali ya juu sana, ambayo serikali haiwezi kukwama kuwapa ruksa. Ni lazima iwape ruksa, kwa sababu tutakuwa tumeziambia nchi zote zinaotoa msaada pale, na tutakuwa tumeyapeleka yote. Na tulimuuliza barua Trump anaweza kuipataje, Anajua mbinu, alitueleza. Nyie hiyo kazi niachieni mimi, mimi nitasambaza barua zote. Hapa tunapoongea hivi ameenda lunch kidogo, akirudi anarudi na nguvu zingine. Lakini ni kijana ambaye amejitolea kwa nguvu zake na ana uwezo wa kutengeneza internet ambayo haitumiki Tanzania na akawapeni huko nyie mkao mnatumia. Hapa watu walitaka kubishabisha, kaambia nani hapo nimtengenezee sasa hivi, nimpe internet ya muda wa saa zima. Watu wakasema basi tumekuamini, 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 tukaacha. Kama nasema uongo utaona kwenye comment. Mimi sisemi uongo. Kwa hiyo tumeandaa maandamano ya kidigitali ambayo yatakuwa yana kikomo, ambayo yatamtoa mpaka babu kizee ndani, kama walivyofanya Tunisia, walivyotoka wengi na wakalala pale zaidi ya siku 4 mpaka serikali ilijiuzuru.
Huo ni ukweli.
Ndio maandamano tunataka kuyafanya sasa, ambayo sio ya chinja chinja. Hakuna kuchoma nyumba, hakuna kuchoma duka, na mpaka watu wa CCM watabidi waingie kwenye maandamano hayo, kwa sababu kuna wengi wameumia. Mfano mtangazaji wa Clouds, mfano Shehe Majini, wale walikuwa watuhusu, lakini kwa sababu ya serikali inapiga bila kuangalia, yasemekana katika watu 10,000 karibu watu 4,000 waliopigwa wote walikuwa wanatoka kutiki. Walikuwa wanatoka kutiki, wengi wamekufa, wana viwino vya vidoleni. Kwa hiyo haya maandamano yatawahusu watu wote, na mtu ambaye hatoki kwenye maandamano haya maana amebariki kifo. Bwana Twa, hiyo ndo nakupa brief, lakini naielezea kwa njia yangu kama comedy comedy, lakini ukija hapa utamkuta ule bwana baadaye, kama tutakushare, kama aiza itakuwa live sio yangu au ya mtu mwingine, lakini na mimi kichwa changu kitakuwepo pale. Unaweza ukaja kumsikiliza vizuri, au kama utataka umsikilize vizuri, kuna jamaa mmoja na account inaitwa System, ameweka voice zake zote mle. Unaweza ukaenda ukamsikiliza vizuri huyo bwana. Ni msomi, anaishi Europe, lakini amefanya kazi nchi mbalimbali, ameshaingia kwenye mabunge ya senator huko Washington. Kwa hiyo ni kijana anatambulishwa huko kwenye mabunge, lakini leo haitendei haki nchi yake, anapewa Baba Levo. Anaenda kufanya kazi Washington, anaenda kufanya kazi Uingereza, anashindwa kwenda kuangalia miundombinu ya Tunduma. Leo anapewa Baba Levo na Asha Baraka. Asha Baraka ananengua Twanga Pepeta.
Kaka Sama,
Baba Levo anaenda kubeti.
Kaka Sama,
Mnatupokea? Naam, naam.
sio yule jamaa alikuja hapa siku moja nikamkuta anatoa elimu ya jinsi ya kutuma email ICC.
Ndio huyo huyo.
Yes. Ndio huyo huyo.
Ah, okay sawa, nilimsikiliza.
Hiyo huko tulitoka, tulianza kwanza ya kumshtaki kule tuliwini, nadhani umeshasikia na taarifa ilishatoka.
Ah, okay.
Tulishapeleka sahihi kule karibu 800 si 900 na picha za matukio 917 nadhani. Nadhani alitoa hapa brief kwamba alipeleka 910. Wameshatoa na nani? Si walitoa na takwimu kwamba tayari wanaanza kumchunguza mama. Nadhani ilitoka kwenye magazeti na vyombo vya habari. Alafu akaitisha na maandamano, wakaenda mpaka The Hague na mabango. Ameshaanza hatua fulani. Huko tumeshatoka saizi. Saizi tuko kwenye kuparalyze. Kuparalyze serikali. Umeshaona? Ndio tuko kwenye mfumo huo.
Sama umesahau kumwambia kitu kimoja Twaha, kwamba yule jamaa amesema barua akituma Abduli anapata email moja, anapata ya mkono, yani Samia hivyo hivyo yani. Yaani sijui zitafika vipi, wewe tu tulia uone barua zinavyofika.
Kwa hiyo tuna kijana amejitokeza kwa kweli kutusaidia. Na kwa nini kajitokeza? Labda mimi niwaambie siri kwa nini yule bwana kajitokeza. Yule bwana alikuwepo kwenye live zangu za safari. Hizi nazoongeleaga safari safari. Nadhani huyu bwana Motoleo anazijua live zangu za safari.